Kwa hiyo tufanye taa kwa wingi. Miongoni mwa taa ni kutubia, kwa sababu mwezi wa Rajab ni mwezi wa tauba, wa kujiandaa na mwezi wa Shaaban, kisha kuingia katika Ramadhan. Ikawa wewe ni rahisi kusamehewa madhambi yako, kwa sababu tauba ina majina matatu. Yani huyu mwenye kutubia ana majina matatu. Maandalizi ya tauba, mtu anapoanza anaitwa tawwab, anaitwa taib. At-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu. At-taib ismu fa'il ya mtu kuendelea kufanya tauba kila siku. Hii tauba shekhe, sio kusema astaghfirullah peke yake. Tauba maana yake ni wewe unajiepusha na maasia kila siku kadri unavyoweza, ndio tauba. Kila unapoepuka maasia wewe unatubia. Ukitoka katika daraja ya taib ila Allah, unakuwa wewe ni at-tawwab. Mtume anasema kila umma wangu watakuwa ni wenye kukosea, lakini bora ya wenye kukosea ni at-tawwabuna, ni wenye kutubia sana zaidi. Umetoka kwenye at-taib umekuja kwenye at-tawwab. Mwisho ukiingia Ramadhani wewe umeingia katika awwab. Awwab ni marhala ya tatu ya tauba. Ushatoka kwenye taib, umepitia tawwab, umekuja kwenye awwab. Ni sifa aliopewa Nabii Ibrahim alayhi salam, alikuwa ni mnyenyekevu tena mwenye kurudi kwa Mola sana.